Ewe Mungu umetukuka, unayetuponya umetukuka, unayetuinua Bwana umetukuka, unayetubariki Bwana umetukuka, unayetubariki Jehova umetukuka, umetukuka Yahweh, umetukuka Mwokozi. Wewe Mungu mwenye nguvu na uwezo umetukuka. Mataifa yote Bwana yakuabudu, maana umetukuka. Uliumba vyote vionekanavyo na visivyoonekana Bwana, hakika Bwana umetukuka. Samaki wa baharini Bwana wakusifu, ndege wa angani walitukuza jina lako Jehova. Bwana umetukuka. Vilivyo vidogo vikubwa Bwana vyalihimidi jina lako. You are worthy of praise, God. You have made us who we are tonight. We honor you. We worship your name, Jehovah. Umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Umetukuka, umetukuka, twakuheshimu. Hakuna mwingine kama
Lift up your hands. Hatuna maneno Bwana ya kusema ya kukuabudu Bwana inavyopaswa. Bwana, hatukustahili kuwa, lakini Bwana ukasema tuwe. Tuliandikiwa kuangamizwa Bwana, lakini ukatuhifadhi. Tulitamkiwa mwisho wetu, lakini Bwana ukanena mwanzo. Wengine Bwana wako kwa nyumba hii waliachiliwa waangamie Bwana, lakini wewe Mungu.
Baba uwezaye. Kumbe wewe ni Mungu uwezaye kuchukua vilivyokataliwa Bwana na kuviheshimu. Kumbe wewe ni Mungu uchukuaye vilivyokataliwa kuaibisha vilivyokubalika Bwana. Umechagua masikini Bwana ukaibisha matajiri. Umechagua madhaifu Bwana ukaibisha walio na nguvu Jehova. Niseme nini nikuinue? Niseme nini nikuabudu? Wewe pekee wastahili. Wewe pekee uinuliwe. Niseme nini? Niseme
Pokea sifa zetu na utukufu usiku wa leo Bwana. Pokea heshima zote Mungu uliyetuponya, uliyetufikisha umbali huu. Tunapoenda kuona mwisho wa mwaka wa 2020, my God, we are finishing this year better than we began. We are finishing it worth it than we were when we began. Lord, I give you praise. Lord, I give you glory, God, because you are worthy of our praises tonight. You are worthy, you are worthy, you are worthy. In Jesus' mighty name, we do pray and give thanks. And let the church shout a good amen, amen, amen. Come on, let us celebrate Jesus tonight. I say let us celebrate Jesus tonight in the name of God. I say let us celebrate Jesus tonight. I say let us celebrate Jesus. Glory to God. You may take your seat in the precious presence of the Lord and turn with me to Daniel chapter number 1 and verse number 3. Daniel chapter number 1 and verse number 3. The Bible says, then the king instructed Ashpenaz, the master of his eunuchs, to bring some of the children of Israel and some of the king's descendants and some of the nobles, young men in whom there was no blemish, but good-looking, gifted in all wisdom, possessing knowledge and quick to understand, who had ability to serve in the king's palace, and whom they might teach the language and the literature of the Chaldeans. And the king appointed for them a daily provision of the king's delicacies and wine which he drank, and 3 years of training for them, so that at the end of that time they might serve before the king. Now from among them was the sons of Judah were Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah. To them the chief of the eunuchs gave names. He gave Daniel the name Belteshazzar, to Hananiah Shadrach, and to Mishael Meshach, and to Azariah Abednego. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. I want to read verse number 8 again. But Daniel purposed in his heart that he would not defile himself with a portion of the king's delicacies, nor with the wine which he drank. Therefore he requested of the chief of the eunuchs that he might not defile himself. Praise the name of the living God. Jioni ya leo, kwa dakika chache zilizobaki, nataka kuzungumza juu ya defilement ama unajisi. Defilement. Maandiko inasema ya kwamba Danieli na ndugu zake Shadrach, Meshach, Abednego walichukuliwa kwenda umateka kule Babylon, na wakiwa kule mfalme akataka kuwa na watu karibu naye wenye hekima, wenye maarifa, wenye mawazo ambayo inaweza kumsaidia katika ikulu anapotawala katika ufalme wa Babylon. Na maandiko inasema ya kwamba wakachaguliwa vijana barubaru, wise, intelligent, knowledgeable, quick to learn, ili kwamba waweze kufunzwa jinsi ya kufanya kazi katika ikulu ya mfalme. Na maandiko inasema katikati ya waliochaguliwa walikuwa ni wana wa Yuda, Daniel, Shadrach, Meshach and Abednego. Majina yao wakiwa kule Israeli yalikuwa ni Daniel, Hanania, Mishael na Azaria, ambayo yalikuwa ni majina ya kumtukuza Mungu wa Israeli. Lakini walipoingizwa Babylon, walibadilishiwa majina yao, wakapewa majina ya kuitukuza miungu ya Babiloni. Na maandiko inasema ya kwamba kando na majina kubadilishwa, ilikuwa wasome miaka 3 ili waweze kuishika lugha ya Kibabiloni na pia waweze kuhekimika katika mambo ambayo yanahusu utawala wa Kibabiloni. So for years they were in school with different names. Wakaambiwa jambo lingine litakalohitajika ni kwamba watakula chakula ambacho kinakuliwa kwenye nyumba ya mfalme. Wakafika hapo, Danieli akasema, stori ya kubadilishiwa jina kwa sababu ni nyinyi mmeniita, hiyo nimekubali, lakini jambo ambalo linaweza kuninajisi mimi, hilo sitakubaliana nalo. Chakula kilichotolewa kwa miungu ya Babiloni. Kwa nini Danieli walikataa chakula hii? Ni kwa sababu katika utawala wa Kibabiloni, wakati wa kuchinja na wakati wa chakula cha mfalme kupeanwa, all the foods was dedicated to the gods ambazo waliamini ndio wanayapea hiyo chakula. Na Danieli akasema ya kwamba we serve the God of Israel and we shall not defile ourselves with the food that is dedicated to the gods of Babylon. I want to speak some few things here today ambazo natamani ya kwamba zitubadilishe jinsi ambavyo tunavyoishi, jinsi tunavyotembea na kukaa na wanadamu, kwa sababu defilement defilement means to pollute. Kudefile ni kupollute ama to render unclean ni kuchafua. Kudefile ama kunajisi ni kuchafua. And I want us to understand ya kwamba wakati tunachafuka kiroho, in the spiritual realms, maroho yanaona tumechafuka. Roho wa Mungu anaona roho zetu zikiwa chafu, na hata mashetani yanaona wakati roho zetu ziko chafu. Am I speaking to somebody in the house of God? Mapepo haiwezi kukaa kila mahali, yanakaa mahali ambapo ni kuchafu. Zile inzi za choo zinajua mahali pa kukaa. Am I talking to somebody in the house of God? Hauwezi kupata zile mainzi makubwa makubwa za choo mahali palipo pasafi, kwa Pao. Wanajua mahali pao ni chooni, mahali palipo pachafu. Ndio maana hata Yesu alipokemea mapepo yalimuomba ya kwamba yaende kwa nguruwe, kwa sababu kulingana na Torati nguruwe ni mnyama mchafu in the spiritual realms. Kwa hivyo mapepo hayakuomba yaende kwa ng'ombe, hayakuomba yaende kwa mbuzi, yaliomba yaende kwa nguruwe, kwa sababu there is a place for them ndani ya nguruwe, kwa sababu nguruwe tayari ni chafu. I want you to know ya kwamba mapepo hayakai kila mahali, yanajua mahali pao pa kukaa. Hauwezi kuwa na roho safi na mapepo yapate mahali pa kukaa ndani yako. Mashetani yanajua their place, yanajua mahali pa kukaa, yanapenda mahali kuchafu, a place that is defiled. I want us to know ya kwamba in the spiritual realms Roho wa Mungu anatuona na pia mapepo yanatuona. Sio kila roho anaweza kukaa kila mahali. Roho Mtakatifu huingia kwenye roho iliyo safi na roho chafu huingia kwenye roho iliyo chafu. Ah, am I talking to somebody here tonight? Wakati mtu anataka kufanya usherati, sio yeye anataka, ni mapepo ya usherati inataka kufanya usherati, lakini lazima itafute mwili ulio mchafu ambao yataweza kutumia ili kwamba yaweze kufanya usherati wao. Am I talking to somebody in the house of God? Shetani hawezi kukaa kila mahali, anajua mahali pa kukaa na mahali hawezi kukaa. Ndio maana Waefeso inatuambia tusimpatie mahali pa kukanyaga. Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana unyime shetani mahali pa kukanyaga kwa kukaa ukiwa mtakatifu, kwa kukaa ukiwa msafi. Shetani anajaribu kukugusa, mikono inashika moto. Ndio maana Yesu alisema shetani ameachiliwa duniani, lakini hana mahali pa kunigusa. The devil has no place to touch people that are walking in holiness. Can I hear somebody shout yes? The devil does not use everyone. He knows who to use. He knows where to land. He knows where he is welcome. And in the spiritual realms, mapepo yanatuona. That's why when Jesus, Yesu anapoingia kwenye hekalu, mapepo inamtambua. Yanamuuliza, wewe mwana wa Mungu, umekuja kututaabisha kabla ya wakati wetu. Na maandiko inasema ya kwamba Yesu aliyakemea, akayaambia, tokeni mwende, maana yalikuwa yanamjua. Demons knew Jesus. Praise the name of the living God. They knew they cannot touch Jesus. And I am praying in the name of God. May we have people in the house of the Lord who will be too hot for the devil to handle. People will be too hot for the devil to handle. Somebody shout yes. Hallelujah. I'll be speaking on Sunday the message of Christmas. Na Mungu amekuwa akinihudumia ya kwamba Yesu kwa miaka 3.5 alibadilisha dunia nzima mpaka siku ya leo. Sisi tuko hapa miaka 10, nimemwambia Mungu nisaidie, because I know that which was in Jesus, ya kwamba mahali alienda mapepo yalimuona ndiye huyu, yakasema umekuja kututaabisha mapema namna gani? Si tunaweza kuamua katika mji wa Nanyuki tutaabishe mashetani, tuhangaishe shetani katika mji huu. Ah, somebody shout hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. What defiles a man in 10 minutes? Ni nini hutuchafua? Number one, in Genesis chapter 34, I want to tell you two, three things that will defile a man. Number one, Genesis chapter 34 and verse number 2.
Mstari wa pili, Genesis 34. And when Shechem, the son of Hamor the Hivite, prince of the country, saw her, he took her and lay with her and violated her. Another translations, my Bible says, and rudi hapo to verse 2. My Bible says, and he defiled her. Praise the name of the living God. The greatest, and I believe one of the biggest defiler today is immorality. Bwana Yesu asifiwe sana. It is good for us to know ya kwamba ukikutana na mtu mchafu leo, utoke hapa ukutane na mtu mchafu ambaye hajaoga kwa mwezi mmoja, hata bila kuambiwa utasikia harufu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is good for us believers to know ya kwamba kuna harufu ya kiroho ambayo huwa tunatoa. Is somebody here what I'm talking about here today? Paulo anaandikia Wakorintho, anawaambia sisi ni harufu, we are a fragrance. Wakati ambapo unatembea kwa barabara, in your spiritual realms, kuna harufu ambayo unatoa. Either ni harufu nzuri ama ni harufu mbaya. Watu walionajisika katika anasa za dunia, harufu zao in the spiritual realms, mapepo yanainusa, yanasikia hiyo harufu ni ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao familia hutumia perfume fulani. Amen. Kwetu sioni ikiwa na mashabiki ya perfume, lakini kuna jamii ambazo hutumia perfume fulani na wanaisikia wakiwa kwa mbali. Hata mtu wao akipita hapo anaanza kukuambia huyo ni my sister, kwa sababu kuna harufu fulani wamezoea, kuna harufu fulani wamezoea. Kuna mtu tumezoea perfume yake ni aina fulani, akipita hapo utaelewa. Ukiingia kwa duka ya Muhindi utajua hapa kuna Muhindi kwa sababu ya vitu ambazo wanatumia. That is the understanding ambayo tunastahili kuwa in the spiritual realms, ya kwamba kuna harufu yetu ambayo in the spiritual realms tunaitoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Harufu yetu ikiwa chafu, hata tufanye namna gani, mtu aliye mchafu, you can imagine, sisi tunasema tunakuja kumsifu Mungu, tunakuja kumwabudu Mungu, lakini ile harufu tunatoa, Mungu akiwa mbinguni amefunga mapua, anasema just imagine ukutane na yule mtu mchafu ambaye ni mchafu sana town, anabeba mikebe, anabeba vitu vichafu, anabeba mambo machafu, hajaoga mwaka mmoja, lakini akupatie chakula, nani atakula? Akwambia hii chakula ni chakula, unaiona ikiwa kwa sahani, unaona hiyo chakula ni clean, lakini anayeileta unamwangalia hivi, unasema hapana. That is what we do. Wakati ndani ya roho zetu tumechafuka, lakini tunataka kumpatia Mungu sifa, ingawaje tunaweza kumpatia sifa, anaziangalia, anaona kweli sifa ni sawa, lakini wenye kuileta harufu yao hainiruhusu kukaa katikati yao, na Mungu anatoroka, anasema wewe imba hapo tu, kwa sababu harufu ni mbaya, siwezi kukukaribia. I am praying to the living God, may we be clean, tutoe harufu iliyo safi mbele zake Mungu wa mbinguni, ili tunapompelekea sifa anasimama kuzipokea zile sifa. Tunapompelekea ibada anasimama kupokea ile ibada. Somebody shout yes. Number two, Ezekiel chapter 20 and verse number 7. Ezekiel 27. Ezekiel chapter 20 and verse number 7. Ezekiel 20 and verse number 7. What does the Bible say? Our screen, moja ya screen yetu ilipiga short. We are believing God for its repair in Jesus' name. Then said I unto them, Ye away every man the abomination of his eyes, and defile not yourself with idols of Egypt. I am the Lord your God. Let's read this again. Verse 7, rudi hapa. Then say I unto them, cast ye away every man the abomination of his eyes, and defile not yourself with the idols of Egypt. I am the Lord your God. Jambo la pili ambalo huchafua watu ni sanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Mungu anaambia Israeli ya kwamba ondoeni sanamu mbele ya macho yenu, kwa sababu those idols are defiling you, and somebody who is unclean cannot appear before the presence of God. Mtu aliye mchafu wa kiroho anaweza kuingia kanisani, lakini mtu aliye mchafu kiroho hawezi kuingia uweponi mwake Mungu wa mbinguni. Am I speaking to someone in the house of God? Mtu aliye mchafu hata aabudu Mungu akiwa analia, hata anyenyekee, hata abingirike, kama hewani kuna harufu chafu, ameinua sanamu mbele zake. Najua kuna mtu ananiambia, "Pastor, mimi sijachoka ng'ombe niweke kwa nyumba." What is an idol? An idol is everything that takes the place of God in your life. Everything that takes the place of God in your life is your idol. Kile ambacho unatazama, kile ambacho unafanya wakati unastahili kuwa uweponi mwa Mungu, that is your idol. Ndio maana Mungu aliambia Ezekieli, ambia Israeli wasijichafue na miungu ya sanamu ya Misri. 37:23, Ezekiel, the same book, 37:23. Whatever takes the place of God in your life, neither shall ye defile themselves anymore with their idols, nor with detestable things, nor with any of their transgression. But I will send them out of their dwelling places wherewith they have sinned, and I will cleanse them, so they shall be my people, and I will be their God. Unless there is a cleansing, unless there is a cleaning, idolatry is a defiler. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna watu wengi ambao masaa yao ya kuomba yalichukuliwa na television. Tuna watu wengi ambao masaa yao ya ibada yamechukuliwa na biashara zao. God says that is your idol. Ndio maana siku moja Mungu alituma Ezekieli akamwambia, wazee hawa wanakuja kunitafuta, wanakuja kutafuta majibu kutoka kwangu. Kweli nitawajibu, lakini nitawajibu kulingana na miungu yao. Number 3, what else defiles a man? Mark chapter 7 verse 18. Marko 7 mstari wa 18. Then I'll mention some two things in 5 minutes and we go home. I want us to go thinking about this tonight. Mark chapter 7 verse 18. And he said unto them, are you so without understanding also? Do you not perceive that whatever thing from without entereth into a man cannot defile him? Verse 19. Verse 19. Verse 19. Move on. 19 imepotelea wapi? Because it entereth not into his heart, but it into the belly and goeth out to the draught, purging all meats. Verse 20. And he said, that which cometh out of the man, that which cometh out of the man, that defileth the man. What comes? The evil things, maneno machafu, mambo maovu. Let proceed in verse number 21. Move on. For from within, out of the heart of men, Wickedness, deceit, lasciviousness, evil eye, blasphemy, pride, foolishness, and the list continues. What defiles a person is what comes from within a wicked heart. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo ulio mchafu utakuchafua. Maana Yesu alisema mambo haya yote ambayo sisi tunaita dhambi hutoka ndani yetu. Hakuna dhambi hufanywa kabla mtu hajapiga hesabu. Bwana Yesu asifiwe sana. I have heard people come and tell me, "Pastor, hata sikujua ilifanyikaje." Ah, ulijua? There is nothing that happens just like that. The Bible says that all these things, deceit, fornications, adultery, theft, murders, they come from within, from the heart to the mind. Kwa sababu mind ndiyo factory, inakuwa delivered from the heart. The message is sent into the mind. This is what I want to do. And the mind processes it. And then the body receives it and does what is in the wicked heart. I pray to the living God, watch what comes out of your heart. Pigana na mawazo mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema pigana na mawazo mabaya. Mtu mmoja anasema ukiwa peke yako chunga unachofikiria, na ukiwa na watu chunga unachoongea. When you are alone, take care of what you think, and when you are with people, take care of what you say, kwa sababu ukiwa peke yako ndio mawazo mabaya huja. Take care of what you think when you are alone. Hapo ndio mtu anza kuchora vile unaweza maliza mwingine, vile unaweza fanya. Wakati ukiona mtu amenyamaza peke yake hivi, unastua yeye. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu mawazo ya mtu akiwa peke yake ni hatari. Mtu akiwaza akiwa peke yake, hata shetani hajui kutumia watu. Na ukitaka vizuri, wale watu nimegundua ya kwamba wale watu huongea sana hawakuangi na stress. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu wa kunyamaza wanakaa peke yao hivi. Chunga huyo mtu, unaweza kuta amejiweka kamba jioni. Yaani mtu anayekaa peke yake, anachora peke yake, anafikiria peke yake. We call them melancholics. They are very dangerous people. I am praying to the living God. Take care of what you think when you are alone. Na ukisikia mawazo mabaya inaanza kuingia, tafuta mtu wa kuongea naye. Bwana asifiwe sana. Hakuna karama ya Roho Mtakatifu inaitwa kunyamaza. Am I talking to people in the house of God? Nasema there is no gift of the Spirit called silence. Take care of what you think when you are alone, and take care of what you say when you're with people. Let me close with this. That when a man is defiled, there are things that he can defile. Bwana asifiwe sana. Si nisome huu mstari kabla hatujaenda nyumbani. Hagai chapter 2. Hebu nifungulie Hagai, kitabu cha Hagai. I don't have time to speak about everything, but I want you to know that it is possible for Haggai chapter 2 verse 11. Because of time. Chapter 2 verse 11. Thus says the Lord of hosts, ask now the priests concerning the Lord, saying, verse 12, if one bear holy flesh in the skirt of his garment, and with his skirt do touch bread or pottage or wine or oil or any meat, shall it be holy? And the priest answered and said, No. Verse 13. Then said Haggai, if one that is unclean by a dead body touch any of these, shall it be unclean? And the priest answered and said, it shall be unclean. Verse 14. Then answered Haggai and said, so is this people, and so is this nation before me, says the Lord, and so is every work of their hands that which they offer there is unclean. Inawezekana sadaka ziwe chafu Kulingana na mwenye kuzitoa. Tuko pamoja kanisa la Kristo. Offerings can be dirty. Offerings can be unclean. Hagai, Mungu anaambia Hagai, uliza hawa wazee, mtu akiwa mchafu aguse kitu kisafi, je, hicho kitu kitakuwa kichafu? Anaambiwa ndio. If one is unclean and touches a clean thing, the thing becomes unclean. And he says, but if one is clean and touches an unclean thing, that thing does not become clean. Yaani yule aliye mchafu anaweza kuchafua vitu, lakini mtu aliye msafi hawezi kusafisha vitu. Are we here today? Yaani ukiwa mchafu ubebe sadaka, that is what he says. Ubebe sadaka iliyo safi, unaileta kwa madhabahu, inachafuka kwa sababu wewe ni mchafu. Praise the Lord. Na Mungu hapokei vitu vichafu. Praise the name of the living God. If one is defiled by immorality, if one is defiled by adultery, if one is defiled by the proceeds of his heart, the offerings he offers become unclean. Ni Mungu anasema. Bwana asifiwe sana. Let's close. A sanctuary, kanisa inaweza kuchafuka. Si tusome hii ya mwisho tuende nyumbani. Time is over. Ezekiel 28 verse 18. Sometimes when we are so tough here, sometimes when we are tough on the altar, people blame us. But you see, it is not good for us to be here and waste people's time. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio vyema tukae hapa tupotezee watu mamia wanaokuja hapa wakati kwa sababu ya mtu mmoja aliye mchafu. Because an unclean person will carry the uncleanliness to the sanctuary. All that they know thee among the people shall be astonished at thee. Are we in Ezekiel chapter? Did I say Ezekiel 28:18? Ezekiel 28 verse 18. Verse 18. Thou hast defiled. Kuna version ambayo ni rahisi kidogo. Hii ndio ya mwisho. Hata nataka tusome tukiwa tumesimama. Tusimame tusome hii, tunaenda nyumbani. Hii ni kusoma na kwenda nyumbani. Ndio tunapoingia mahali hapa, tuingie katika madhabahuni mwa Bwana. You profaned your sanctuaries by the magnitude of your iniquities in your dishonest trade. So I sent out fire from within you, and it consumed you. I reduced you to ashes on the ground in the sight of everyone watching you. Mungu anasema kwa sababu ya uchafu uliokuwa ndani yenu, mulichafua the tents of God. You defiled the sanctuary. Inawezekana watu wachafue kanisa. Kwani imani zimelala wapi? Ninasema inawezekana kanisa lichafuke. Hii si chuma, hii haiwezi kuchafuka in the spiritual realms. Inaweza kuchafuka in the physical, lakini haiwezi kuchafuka in the spiritual because the chuma haina spirit. But God says, when unclean people got into the sanctuary, they defiled the sanctuary. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema ndiyo maana niliwamaliza. Ukitaka kujua kwa nini kanisa huisha, is defilement. That shall never be our portion. Lift up your hands in the presence of God. Lift up your two hands as we go home tonight. Father, in the name of Jesus, I pray that no uncleanliness, no defilement shall follow us. Naomba utakaso na usafi katika nyumba hii. Naomba maisha yetu Bwana na wote waingiao kwa nyumba hii tukatembee katika Maisha yetu yakawe masafi ili Mungu kapate nafasi na mahali unaweza kukaa. We are the temples of the Holy Spirit. God, I pray that we shall be clean temples. Tutakuwa ni hekalu zilizo safi ambazo Roho Mtakatifu anaweza kukaa ndani yake. Tutakase mawazo yetu Bwana, takasa maisha yetu Bwana. Clean our hearts, O God, in the name of Jesus Christ. Father, I pray that we shall not be defiled. Lift up your voice and say with me, my Father, my Father. Sema kwa imani, my Father, my Father. Tonight, I receive your word. Tonight, usiku wa leo, ninakataa kila aina ya uchafu, kila aina ya uchafu katika maisha yangu, katika moyo wangu, katika mawazo yangu, katika mwili wangu. Ninakataa kila aina ya uchafu, na usiku wa leo ninaamua kama Danieli, sitajichafua, sitajichafua, sitajichafua. Ewe Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, maana hekalu hili ni hekalu takatifu. Ninakataa uchafu wa kila aina katika maisha yangu. In Jesus' name, I pray and believe. Amen. Somebody shout amen. Weka nyumba yako ya roho yako na maisha yako ikiwa safi. Hakuna mgeni hupenda kutembea mahali pachafu. Roho wa Mungu hapendi kutembea katika nyumba iliyo chafu. When you are clean, utakuwa maskani ya kukaa ya mbingu. Praise the name of the living God. Chukua sadaka.